Unajua watu tunamtafuta Mungu kwa sababu tumempotea Mungu, yaani tumejipoteza kwa Mungu, alafu tunamtafuta tena.
Yeah. Mm.
Ni binadamu mwenyewe. Unajua katika binadamu kuna vitu ambavyo mimi nataka niwaambie watu, hatuishi katika ulimwengu, tunaishi katika kopi, photocopy ya ulimwengu.
Mm. Mm. Kwa nini nasema hivyo? Matumaini yangu makubwa mko salama salimini, wapenzi watazamaji wa K90 TV, karibuni katika kipindi chenu, kipindi chetu ambapo tunakutana na wasanii mbalimbali wakiwajulisha mambo mengi kuhusu maisha yao, kuhusu kazi zao na kuhusu jinsi wanavyojiendeleza kimziki na kimaisha. Kwa sasa tuna mgeni kwa sasa anajulikana kwa jina la Rasta Mbegu. Ni kweli?
Yes aya, yes aya, naitwa Rasta Mbegu.
Rasta Mbegu.
Yeah man.
Ni Rasta Mbegu ama Das Q kwa wale ambao wanamfahamu
Yeah, yapo. Ya mwanzoni nilikuwa naitwa Das Q aka Sosiso.
yeah,
Ya, lakini sasa hivi nimebadili jina, naitwa Ras Mbegu aka Peace of Mind.
Peace of Mind. Sasa kwa nini ubadilishe jina?
Yeah man. Ya, nimebadilisha jina kutokana, unajua zamani tulikuwa tunachukua majina ya nje.
Mm.
Tulikuwa tunaiga mainje ya majina ambayo yana saundi Kiislamu au Kikristo.
Mm.
Sasa nataka nichukue jina ambayo haigamii upande wote. Yaani iwe ni jina la Kiafrika zaidi.
Eh.
Yes, haya.
Raki Rasta. Kando ya muziki ni kitu gani kingine unajishughulisha nacho kimaisha?
Ya, mimi katika maisha najishughulisha na mambo mengi sana.
Yeah.
Yaani nafanya dili zote. Nafanya dili zote, ukihitaji nyumba, ya ukihitaji nyumba, ya ukihitaji nyumba nakuletea.
Mjanja wa mjini. Nyimbo unaleta ama unampeleka mtu?
Ukihitaji ya mani, nampeleka mtu, na mimi mwenyewe nipo na nyumba ambazo napangisha pia.
Yeah.
Unaona hiyo kazi nafanya. Nilikuwa nafanya kazi za kacha pia, makacha kama haya, nguo kama hizo ukizihitaji pia nakuletea.
Mm. Kumbe kimaisha ushajua tafuta nimeshapata.
Ya man. Kuna ya man, kuna vitu vingi ukihitaji katika haya maisha naweza nikakusaidia.
Mm.
Ya man. Naamini kama kuna kitu ambacho najua unaweza ukajifunza kwangu, na kuna kitu unachokijua na mimi pia naweza nikajifunza kwako.
Yeah. Mm.
Yaani tunategemeana.
Yeah.
Nina uwezo pia wa kufundisha watu kuhusu furaha, kuhusu jinsi gani unaweza ukajitengenezea furaha ambayo haina masharti.
Yeah.
Kwa sababu watu wengi tunasema tunakuwa na furaha, lakini ukiangalia ile furaha yake ni furaha ambayo ipo na masharti. Masharti unajua, condition.
Eh. Eh.
Iko na condition, yani ni paka niwe na mke mzuri ndio nakuwa na furaha, ni paka niwe na hela ndio nakuwa na furaha, ni paka niwe na nyumba nzuri ndio nakuwa na furaha, ni paka nile vizuri nivae vizuri ndio nakuwa na furaha. Sasa mimi furaha namfundisha mtu ni kufurahi kabla ya ndoto kutimia, kwa sababu ile furaha ya kwanza ni kufurahi baada ya kitu fulani kutokea.
Yeah. Eh.
Sasa furaha yangu mimi unafurahi hata kile kitu hakijatokea. Yaani namfundisha jinsi ya mtu kufurahi hata usipokuwa na hela, ufurahi hata usipokuwa na nyumba.
Hiyo kazi sasa ni eh. Kama mimi nataka kufurahi sina pesa.
Yamani, unataka ufurahi. Sasa kitu cha kwanza ambacho natakiwa ujue kama furaha kwanza ni haki yako ya msingi.
Yeah.
Furaha ni haki yako ya msingi.
Eh. Mhm.
Yaani furaha sio kitu ambacho unatakiwa upewe na mtu au unatakiwa mtu akufanyie kitu ili uipate.
Mm. Eh.
Inatakiwa furaha ndo wewe.
Nijifurahie kwanza.
Yamani, furaha ni wewe. Kivipi nasema furaha ni wewe?
Eh.
Kwa sababu unaposema nitakuwa na furaha nikiwa na mke mzuri, wazia ule mke anakuja kweli, unakuwa na furaha, alafu kesho anakukwaza, anakusaliti, furaha yako inapotea.
Yeah. Yeah.
Unaona, yani inakuwa ni furaha ambayo haiwezi kudumu muda mrefu.
Haidumu kabisa. Ah.
Unaona, ni furaha ambayo imejishikiza na mtu. Yaani pale tunaweza tukasema kama nguvu yako umempa mtu mwingine aishike ya furaha.
Mm.
Sasa atakupa furaha muda anaotaka, atakunyima muda anaotaka.
Eh. Nana. Yeah.
Sasa ili uwe na furaha na ya kudumu, inatakiwa mwenyewe uwe na uwezo wa kujipa furaha. Sasa furahi hata ukiwa jela, furahi hata ukiwa hauna hela, furahi hata ukiwa una nyumba.
Eh.
Sasa utawezaje kufurahi ukiwa jela na utawezaje kufurahi ukiwa una nyumba? Kuna kodi ambayo inatakiwa uwe nayo, inaitwa kushukuru kwa kila jambo.
Ehe. Ehe.
Ukiingia katika maandiko wanatuambia tujifunze kuvumilia kupitia manabii waliotutangulia.
Eh. Yeah.
Alafu akatoa mfano wa Ayubu.
Mm.
Na mimi napenda sana kutumia huo mfano wa Ayubu kwa sababu watu wajifunze kupitia manabii waliotutangulia.
Mm.
Ukiangalia maisha ya Ayubu alivyoishi, kwa siku moja alikutana na matatizo karibia sijui mia ngapi.
Yeah. Yeah.
Hapo hapo amekaa kama hivi umekaa hivi, alafu mtu anakuletea taarifa na kuambia watoto wako walikuwa wameenda kwa dada yako, nyumba ikawadondokea wakafariki.
Eh, wote. Wote.
Yaani kafariki watoto wako na dada yako.
Eh.
No, na watoto wa dada yako hata na watoto wake pia.
Mm.
Alafu hapo hapo huyo hajamaliza, anakuja mwingine anakuambia ng'ombe zako zilikuwa zimeenda sijui kukula majani sijui sehemu fulani, zimepigwa moto na warebele.
Wazie hicho kitu. Hajamaliza huyu, anakuja mtu mwingine anakuambia ngamia zako kwa sasa hivi gari yako, labda gari yako kali imegongwa nini barabarani. Hajamaliza mtu anakuambia nyumba yako gorofa ipo sehemu fulani nayo imepigwa na nani. Lakini mtu wanakuambia akukufuru. Yaani akulaumu. Hakutaka kujua kwa nini vitu vinanitokea.
Yeah.
Alipiga magoti akashukuru. Unaona, akasema nimetoka tumboni kwa mamangu sina kitu. Na nitarudi hivyo hivyo. Yaani kuna vitu vingi alitufunza pale Ayubu.
Yeah.
Alitufunza tusiwe na attachment. Attachment unaijua? Attachment ni kujishikiza na vitu vya dunia kama asmaku unavyoshika chuma. Sasa ukiwa unajishikiza na vitu vya dunia na familia yako, ukijishikiza na familia yako, ukijishikiza na vitu vyako, ikigongwa unakuwa umegongwa wewe.
Yeah. Yeah. Vikipotea na wewe unapotea.
Vikipotea na wewe unakuwa umepotea. Lakini kama haukujishikiza na vitu vyako, hata vikipotea wewe unakuwa bado unabaki.
Yeah. Ila kitu hicho hakituzuii kuwa na upendo.
Hamna, haikuzuii kuwa na upendo kwa sababu upendo ni natural. Kwa sababu unapokosa upendo unakuwa umekosa uhalisia wako.
Yeah.
Kwa sababu katika maisha ya kiroho hakuna mimi na wewe. Katika maisha ya kiroho ni mimi na mimi. Tunakuwa kitu kimoja sisi wote.
Yeah.
Huu utofauti wa mimi na wewe ni macho.
Yeah.
Na ni kuona katika mtazamo wa kimwili.
Yeah.
Lakini ukiangalia katika chumbuko ya asili au mtazamo wa ulimwengu, kila kitu ni mimi, kila kitu ni wewe. Unaona sasa unapokosa upendo, unakosa upendo kipindi ambacho unakuwa unajitofautisha wewe na mimi.
Nikijitofautisha sasa hapo upendo
unakosa upendo. Lakini ukisema mimi ni mimi, hautanifanyia kibaya kwa sababu unajifanyia wewe.
Yeah.
Unaona hicho kitu?
Hapo kweli nimeelewa.
Yes, sir.
Nimeelewa.
Yes, sir.
Na uko sahihi sana.
Yes, sir.
Uko sahihi sana na watu wengi wanatakiwa kujua hilo Na waendelee kuwafunza.
kabisa.
Nadhani unapata wengi kwa sababu mambo ya maana sana. Na
Ya, unajua dunia sasa hivi hawataki kusikia vitu vya maana. Unaweza ukaposti vitu vya maana watu wasifuatilie. Lakini mtu mwingine akaposti amevaa vibaya watu wakafuatilia. Tunataka mimi uchungu wangu au zumuni langu, nataka nionyeshe watu kwamba tumekuwa wadhaifu.
Yeah. Yeah.
Kwa nini matatizo yanapotokea tunalia? Nani alitufundisha matatizo yakitokea tulie? Nani alitufundisha hivyo?
Nimekuta hivyo kabisa na mimi.
Nani alitufundisha hivyo? Yaani inaonekana kama walimu wetu walikuwa wabaya. Walikuwa wabaya. Sasa hivi kumekuja mwalimu mwingine ambaye anakuambia matatizo furahi. Utajiuliza ndafurahi vipi kipindi ambacho nipo kwenye matatizo? Jiulize kwanza kwa nini unakasirika matatizo yanapotokea? Kwa sababu haukubaliani na kile kitu.
Yeah.
Kitu kinapotokea unapokikataa, hapo hapo tayari ushavuruga kila kitu.
Yeah.
Kwa sababu ile kukataa tu, unakuwa unashindana na kile kitu, utaumia.
Yeah.
Utaanza kujiuliza sana, kwa nini hivi vitu vinanitokea?
Na vimeshatokea.
Na vishatokea. Wanakuambia huwezi kubadilisha kitakachotokea au kilichotokea kwa kuogopa au kuhofia.
Yeah.
Unanielewa? Huwezi ukabadilisha kitakachotokea au kilichotokea kwa kuogopa au kuhofia.
Yeah. Yeah.
Tunalia mtu anapofariki lakini yule mtu afufuki. Tunalia tu. Inabidi tujiulize sasa, inabidi ifike sasa kipindi mtu anakufa tunasherekea.
Kivipi? Kwa nini?
Ndio sasa ukielewa universe inavyofanya kazi, ulimwengu, inatakiwa binadamu tuache Mungu afanye kazi yake bila kumuingilia. Kwa sababu tunapoanza kulia mtu anapofariki, tunakuwa tunapingana na ile matendo ya Mwenyezi Mungu. Ile kazi ya Mungu aliyofanya pale, tunakuwa tunashindana nayo. Kwa sababu nikuulize, wewe ulivyokuja uliomba ruksa kuja huku?
Nimejikuta tu.
Haya, kwa nini kipindi unaondoka inabidi utuage? Na sasa watu wengine wanalia kabisa. Hata mimi mwenyewe pia nishagalia kama siku marehemu alivyofariki nililia.
Yeah.
Nikahuzunika. Lakini baadaye taratibu tukaenda tunafanya nini? Tunasahau, tunasahau.
Naelewa.
Lakini moyoni tunakuwa bado tuna ile pengo. Unaona, tunasema watu wa kiroho tunasema tupo mbali kimwili, lakini tunakuwa tupo karibu kinini?
Kiroho.
Kiroho.
Yeah.
Kwa sababu sisi ni mwili uliovaa roho.
Yeah.
Sasa kama sisi ni mwili uliovaa roho, inapofika muda wa kuvua ile mwili, inabidi iwe ni sherehe. Inabidi sasa tujiandae katika hizo level.
Yeah.
Au sio mani? Ndio ile Ayubu alitufundisha pale, watoto wake walivyokufa wote, dada yake alivyokufa akusikitika. Vitu vyake vilivyopotea akusikitika. Vitu vilivyoungua akusikitika. Aliendelea. Sasa jiulize wewe wa leo, Simu yako tu ikipotea leo inakuwaje? Au chaji tu ikiisha kwenye simu unakosa amani. Chaji tu. Tumekuwa wadhaifu. Sasa huyo mwalimu ni nani anayetufundisha hivyo? Inabidi sasa tutafute walimu ambao wataleta mtazamo mwingine wa maisha. Inabidi tubadilishe mtazamo sasa mwingine.
Kwako mtazamo mwingine wa maisha hapo sielewi. Je, kwako maisha ni nini?
Maisha ni kuishi. Maisha ni kuishi man. Maisha ni kuishi. Kwa nini nasema maisha ni kuishi? Kwa sababu kuishi namna hivi ni kuishi, kuishi namna ile ni kuishi, kuishi uko na pesa, uko na magari ni kuishi, na kuishi hauna pesa, hauna gari ni kuishi. Maisha ni kuishi. Ile kwanza nguvu ya maisha haihitaji kitu chochote. Ule uwezo tu wa wewe kuishi. Unaona, acha nyumba, acha vitu unavyoishi, ile nguvu, ile pumzi ya uhai uliopewa. Ikaingia ndani yako ukawa nafsi hai. Ukaanza kuishi. Ile nguvu yenyewe haihitaji kitu chochote.
Huo uhai mtu alionao. Unasema tu hahitaji kitu chochote. Je, hakihitaji hata neno la Mungu tuseme?
Unajua sasa nini? Neno la Mungu tunalihitaji baada ya kupotea. Unajua watu tunamtafuta Mungu kwa sababu tumempotea Mungu. Yaani tumejipoteza kwa Mungu. Alafu tunamtafuta tena. Ni binadamu mwenyewe. Unajua katika binadamu kuna vitu ambavyo mimi nataka niwaambie watu. Hatuishi katika ulimwengu. Tunaishi katika kopi, photocopy ya ulimwengu.
Kwa nini nasema hivyo?
Unajua katika mwanadamu nikikwambia hapo ufikirie labda ulipozaliwa. Unakumbuka?
Tarehe nakumbuka.
Unakumbuka?
Yeah.
Nikikwambia ufikirie picha ya mama yako, hapo hapo tu ulipo unaileta picha ya mama yako. Ipo? Au sio?
Yeah.
Nikikwambia mimi ushaniona hapa, nikikwambia ulete picha yangu kwenye akili yako.
Hapo hapo,
Ipo? Sasa mimi leo nikifariki, kitu gani kitakuumiza wewe? Ni ile picha uliyoiweka mle ndani. Mimi wa ukweli nishakufa, lakini wewe hautakubaliana na ile ukweli kwa sababu uko na ile kopi ambayo uko nayo, uko na zile moment ambayo uliishi na mimi, uko na zile wakati tulivyosaidizana, vile vitu vyote ndio vinakuumiza wewe. Yaani tuna kwa mfano mdogo ili uelewe, kuna vitu vinaitwa five sense, milango mitano ya fahamu, ambao ni macho, pua, mdomo na masikio. Hivi vitu watu wanatakiwa wawe makini sana. Kila siku navirudilia hivi vitu kwa sababu watu waelewe mwanadamu tunaishi wapi. Unaona, macho inafanya kazi kama kamera, pua inafanya kazi kama kamera, masikio kama kamera. Sasa hivi vitu vinarekodi kila kitu kinachotokea katika ulimwengu. Afu kinahifadhi kwenye ubongo. Sasa vile vitu alivyohifadhi kwenye ubongo ndo chumbuko ya nani? Ndo mbegu ya mawazo, ndo mbegu ya tabia, ndo mbegu ya tamaa, ndo mbegu ya hisia. Unaona mani? Yaani unaposema mawazo unakuwa unaongelea ni maisha yako ulioishi. Au ni maisha yako yaliyopita. Unapoongelea hisia ni mawazo ambayo imegeuka imekuwa hisia. Ni kile kile kitu kimoja. Sasa wanadamu tunaishi hapo kwenye photocopy ya ulimwengu. Ndio maana unaishi leo, unaumizwa leo kwa kitu kilichotokea miaka 3 iliyopita. Lakini leo unaumia. Sasa nikuulize, kwa mtu anayeumia labda kwa kitu kilichotokea miaka 3 iliyopita afu anaumia leo. Je, kile kitu kimetokea leo? Hapana. Kile kitu kipo wapi? Kipo kwenye kumbukumbu, kwenye ubongo wake. Anaweza akakuonyesha, hawezi kukuonyesha. Lakini kwa nini mtu anakuwa mtumwa wa maisha yaliyoishi? Ndio maana nakwambia tunaishi katika kopi ya ulimwengu, hatuishi katika ulimwengu wa kweli. Tumeipiga kopi ya ulimwengu afu tunaishi ndani.
Naelewa kabisa. Sasa mtu afanye nini?
Inabidi tutoke katika kopi ya ulimwengu. Tuishi katika ulimwengu sasa.
Na mtu anafanyaje ili atoke katika hiyo kopi?
Ya, kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa ufanye. Ya, inatakiwa ujitambue, ujijue, ujielewe, ufanye tahajudi sana, meditation. Unajua meditation? Ya, man, inatakiwa ufanye sana meditation ili utoke, kwa sababu hapo ulipo kuna watu ambao wamekukwaza, walikuibia. Kuna watu ambao mimi naamini wapo mpaka sasa hivi hujawahi kuwasamehe, walikufanyaga kosa miaka iliyopita. Lakini mpaka sasa hivi umebeba ile mizigo. Sasa inatakiwa uache ile mizigo, itoe. Huo ni utumwa. Sasa kujitoa hivyo vitu ndio kutoka katika ulimwengu wa picha na kurudi katika ulimwengu halisi.
Asante sana Ras Mbegu. Kwa kumalizia, ushauri wa mwisho kwa watu ambao wanatusikiliza na neno la mwisho.
Ya, ushauri wa mwisho kwa mtu ambao ananisikiliza, najua maisha ni magumu, sehemu unapopitia unaweza kuwa unapitia changamoto nyingi, hauna pesa, hauna nyumba, unaishi kwa ndugu, matatizo kibao. Nakwambia ndugu yangu, inatakiwa ujifunze kufurahi unapokuwa jela.
Mwalimu huyu mimi nakufundisha, sikufundishi kukulia matatizo yanapotokea, na kufundisha kufurahi matatizo yanapotokea. Alafu ndio muda mzuri wa kupima uwezo wako wa kushukuru kwa kila jambo. Levo yako ya kujifunza kupitia manabii waliotutangulia imefikia wapi?
Yeah.
Unaona maana, kwa sababu unaposema tu tunalia tu matatizo yanapotokea tunasikitika, tunapopita katika maisha mabaya au tunapokuwa tuna kitu, maana yake unataka dunia ifanye vitu kutokana na wewe unavyotaka.
Yeah.
Sasa hiyo hapo ni kumkosea heshima Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Yes, anatakiwa tuache ulimwengu itupe kile ambacho inaona ni sahihi kwetu.
Yeah.
Ukipata kwa muda na tukipate kile ambacho hatuna, tushukuru kila jambo.
Haya, asante sana.
Ndio ushauri wangu ambao naweza nikampa kila mtu.
Yeah, tuko pamoja na Ras Mbegu ama Dashu pamoja katika kipindi hiki chetu chenu K90 TV tulikuwa tunawapatia kupitia channel yetu ya YouTube. Asanteni sana nyote ambao mmetufuatilia na tunawatakia muwe na siku njema popote mlipo. Asante kwa elini. Chao.